Tumefurahi sana kuja kuungana nasi kuweza kuwatunuku vyeti wahitimu takriban 42 ambao wamehudhuria mafunzo katika awamu mbili ya wahudumu wa mabasi ya usafiri wa umma. Hivyo tunakushukuru sana, tunajua ratiba yako iko busy, lakini ukaweza kuipa umuhimu hii hafla ya leo, kwa tunasema asante sana. Hii hafla ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kielelezo cha mafanikio na jitihada za pamoja zinazofanywa katika kukuza weledi na ufanisi wa wahudumu wa sekta hii muhimu katika maendeleo ya jamii na uchumi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuunga juhudi za serikali, Chuo cha Elimu ya Biashara kimejitolea katika mchango wetu katika kujenga weledi na ufanisi kwa wahudumu wa vyombo vya usafiri wa umma. Tulianzisha huu mtaala, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliweza kumaliza mwaka jana na ukasajiliwa na LATRA, na baada ya hapo tukatangaza mafunzo ambayo yaliweza kuanza mwezi Januari na mwezi Februari. Hivyo naomba kuchukua fursa hii ya kufahamisha kwamba mpaka leo tumeshatoa wanafunzi katika awamu mbili. Mafunzo ya kwanza yalianza tarehe 22 mpaka 29 Januari 2024 ambako wahudumu wa mabasi 22 walihudhuria, na mafunzo ya awamu ya pili yalianzia tarehe 26 Februari mpaka tarehe 2 Machi 2024 ambapo chuo kiliweza kutoa mafunzo kwa wahudumu 20 na hivyo kufanya kwamba takriban wahudumu 42 kutoka makampuni mbalimbali ya mabasi ya abiria wameweza kupatiwa mafunzo hayo mpaka sasa hivi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tuwapongeze sana wahitimu wote kwa kuwapigia makofi matatu. Katika mafunzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, wahitimu hawa wamejifunza kwa pamoja sheria na kanuni za maadili katika huduma za usafiri wa umma barabarani, lakini pia wamejifunza weledi na huduma bora kwa wateja, wamejifunza elimu pia ya mambo ya afya na mazingira, na pia Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutia msisitizo, wamekuwa wanajifunza kwa vitendo, sio tu kinadharia wanakaa darasani, hapana. Wamekuwa wanajifunza kwa vitendo, na hivyo wamejifunza pia usimamizi wa dharura na huduma ya kwanza, lakini matumizi ya mifumo ya tiketi ya kielektroniki ambako tumeona kwa wenzetu wa Web Technologies wameelezea huo mfumo wa kielektroniki wa kukatisha tiketi. Lakini pia tunawapongeza wahitimu wote kwa kujituma na bidii walizoweka katika kipindi chote cha mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha mafunzo yanatolewa kwa vitendo, tumekuwa tukishirikiana na wataalamu kutoka sekta mbalimbali na taasisi mbalimbali. Hivyo ina maana sisi CBE tumekuwa tunafundisha katika sehemu yetu, lakini pia tunashirikiana na wataalamu kutoka kikosi cha usalama barabarani ili waweze kujifunza zile sheria na kanuni mbalimbali za kuhusiana na huduma ya usafiri na wa umma barabarani. Lakini tumekuwa tunashirikiana pia na jeshi la zimamoto na uokoaji ili waweze kujifunza jinsi ya kujiokoa pale majanga mbalimbali yanapotokea, mabasi yanapokuwa barabarani. Tumekuwa tunashirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu, wanafunzi wetu wamekuwa wanajifunza kutoa huduma ya kwanza iliyo bora zaidi kwa abiria pale wanapokuwa safarini. Lakini pia tumekuwa tunashirikiana na Baraza la Sanaa Tanzania ni BASATA pamoja na wawezeshaji wengine. BASATA wamekuwa wakiwaelezea na wametoka kuelezea hapa kwamba wanaelezea zile tamthilia bora ambazo zinafaa na nyimbo bora ambazo zinafaa kuwekwa wakati mabasi yakiwepo wakiwepo barabarani. Lakini pia tumekuwa tunashirikiana na wadau wengine kama Dr. Esperantia Kilonzo na Mheshimiwa Kenneth Timakamu ambaye ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino na diwani wa kata ya Bugiri kwa kushirikiana nasi katika kuendesha mafunzo. Hivyo tunawapongeza sana, tunawashukuru sana wataalamu kutoka hizi sekta na taasisi ambazo nimezitaja. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena napenda kuwafahamisha umma kwamba mafunzo haya ni kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, yani LATRA 2019 na kanuni zake ambazo zinahitaji wahudumu wa vyombo vya usafiri wa umma kupatiwa mafunzo. Hivyo napenda kutoa rai kwa wamiliki wa mabasi kuwapa nafasi wafanyakazi wake ili waweze kuja kunufaika na haya mafunzo. Kama tulivyosema, mafunzo haya ni ya wiki moja tu. Kwa hiyo tunawaomba sana wamiliki wa mabasi waweze kuwapa fursa watumishi wao waweze kushiriki haya mafunzo. Na haya mafunzo, Mheshimiwa mgeni rasmi na washiriki, tunayatoa hapa Dar es Salaam, lakini tunayatoa katika kampasi zetu. Kwa kuanzia mwezi huu wa 3 tutaanza pia kutoa mafunzo haya katika kampasi zetu zilizopo Dodoma, Mwanza na Mbeya. Lakini pia tukipata washiriki ambao wako tayari kushiriki hata mikoa mingine ambako hatuko CBE kama mikoa ya kaskazini, mikoa ya kule magharibi, lakini pia na Zanzibar na maeneo mengine yote, tunaweza kuja kutoa pale ambako tutapata wahitimu ambao wanapenda kushiriki.